Na wenyewe pia wameingia kambani. Na ushindi wa goli 7 sio kwamba unajitosheleza tayari ya kwamba wako bora sana kwenye pre-season. Bado Yanga wana kazi kubwa ya kufanya kutengeneza timu. Wameanza pre-season kama awali nilivyokueleza kwamba si lazima unapoanza pre-season uanze na mechi ndogo, kwa maana ya mechi ambayo sio tough sana kwako. Unatakiwa uwe na mechi tu ya kawaida ambayo wewe itakufanya upate challenge ya kwenda kukusaidia kuicheza mechi kubwa zaidi kwa ubora. Na mpaka sasa hivi Yanga ukiangalia huo mchezo ameenda kucheza dhidi ya Magereza Dizim, ni mchezo wa kawaida sana kwao. Goli 7 kwa timu kama Yanga ilikuwa ni goli ambazo tulikuwa tunazitarajia, kwa sababu Yanga tayari na wachezaji wazuri, wapo kina Edmund John ambao leo wamefunga, kina Allan Okello wana ubunifu mkubwa wa kutosha. Lakini pia angalia Kangwanda leo kaingia kambani, lakini Depu kafunga magoli mawili. Zairi shairi Yanga kuna vita kubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji. Na hii inalenga nini? Na hii ndiyo maana halisi ya pre-season, kwamba wewe una timu, unatengeneza timu yako katika ubora na ufanisi na unatamani kufikia malengo. Lazima ufanye kile kilicho bora kwa ajili ya kuitengeneza timu yako ionekane bora nje ya uwanja na ndani ya uwanja pale inapopata nafasi. Leo hii wananchi wamefunga goli 7 na haya yote ni maandalizi. Mechi hii isimpe mtu pia pressure na kuamini ya kwamba Yanga ni bora moja kwa moja. Bado Yanga wana safari ndefu sana msimu 2026 2027. Kikubwa tu ni kuangalia kwamba leo wameshinda goli 7-2. Je, mechi ijayo watakapocheza tena nyingine watashinda goli ngapi? Lakini hapo hapo wanaelekea tena kuzicheza zile mechi kubwa ambazo ni ngumu, ambazo zitawasaidia wachezaji kuzidi kujimaintain na kuwa bora zaidi na kuwa miongoni mwa timu ambayo inaweza ikawatengeneza wachezaji wazuri kuanzia kwenye mechi hizi za pre-season. Kwa maana tunapoenda pre-season Alfa Rajabu, tunaenda kutafuta fitness, tunaenda kutafuta psychology iliyo bora kwa mchezaji. Leo hii Depu tayari kashafunga goli 2. Sidhani kama mechi ijayo atakosa kujiamini na naamini atakuwa bora kwa sababu tayari hizi goli 2 zinazidi kumfavor na kumsaidia kwa miongoni mwa wachezaji bora na anaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga inazidi kujitengeneza na hiki ambacho ameanza nacho leo, basi tunatamani kiwe mwendelezo kwa sababu Yanga bado na mechi nyingi za kucheza kwenye pre-season, lakini hapo hapo ligi ipo tough sana, yani imebanana sana. Siku za hivi karibuni tu Yanga wataenda kucheza mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hapo hapo wana tamasha tarehe 9 kwa maana ya siku ya Mwananchi, na wamesema mwakani tena. Sasa ili uwe na mwakani tena, unatakiwa uwe na timu ambayo inajiandaa yenye maandalizi bora ya kutosha, ambayo itaisaidia timu kutengeneza kile kilicho bora na kuifanya timu ikasurvey ikawa bora zaidi.
Okay, Potembo, umezungumza kuhusiana na mchezo wa leo ambao umeucheza dhidi ya Magereza pale jijini Dar es Salaam. Tunazungumza kuhusiana na usajili mpya ambao wanahusishwa nao Omar Kamara.